Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
William Ruto, jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
Ala. Wachana na Kimani Ichung'wa ni muka wa Ruto. Ĩ niĩ ndĩ mũka wa Ruto.
Guy, anyway.
Si mnamjua?
Saa ingine naitwa bibi ya Ruto na mimi umeona ni mwanaume.
Wewe Kasongo,
Kutafutia mtu jina ati ni kazi?
Wewe kuna siasa unajua?
Kazi yako ni matusi.
Ndio mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa.
Hiyo ni kukosa akili.
Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Utanipigia simu huko uniambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa.
Hawa watu ni bure sana, wako chini sana, wako down.
Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi, unafikiria unajua mambo mingi sana.
Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi.
Utakuwa one term na utaenda nyumbani.
Watashangaa.
Akasema sasa mimi mlinipatia rais within 6 months.
Kufikia Disemba mtakuwa mnapandia ndege yenu hapa.
Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii.
Ya Kirinyaga tayari iko tayari.
Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe.
From next week mtaona maneno hapa.
Ni uongo si uongo?
Ni ukweli.
Mnasemaje?
One time. One time.
One time. One time.
Hapa ni one term.
Two term. Two term.
Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term.
Two term.
Mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga.
Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji.
Mimi niliambia nyinyi huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha haijaisha.
Hapo ndio baba alituacha.
And I told you, mkanipigia kelele.
Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua baba kushinda sisi. Iko mtu hapa Kenya anajua baba kushinda mimi. Ni Aida peke yake na ndugu yake Oburu. Mimi nilikuwa mtu yake mkono.
I've tried to warn you but you don't listen.
ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government.
Pale anaambia Wajaluo mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni.
Hii ni maneno gani sasa?
Ako Zayuni, hayuko Zayuni?
Tinye koroito ne chichi, meche ne?
Anaongea kinyumbani kikalea na lia.
Konyalila.
Oh, sasa nitafanya nini? Oh, nyinyi mnasema tuta hamuandikishi kura.
Awendi nguno akutung'oti asomsei.
Watu wanamsikiza pale wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi?
Otoreto ale ye.
Hawa Kipsigis wanamwangalia, wanamwambia si urudi pale kwa Wajaluo.
Anganyalil ako bibi.
Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko.
Sisi tutaendelea kukuombea.
Mimi nimefika hapa kwa sababu ya Mungu.
Na ninataka nikuachie neno la Bwana kwa sababu ninajua nawe ni mpako mafuta wa Bwana, ninajua huduma zako katika kazi ya Bwana.
Aseme Yesu ni Mwokozi na ni Bwana.
Ninataka nikuachie neno la Bwana, Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka Watanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen.
Mimi nataka niambie principles ya United Opposition, mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani.
Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Riggy G atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Riggy G ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo Vuvuzela. Mimi niseme Riggy G hataenda kwa debe bila makubaliano. Riggy G atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Kama Dr. Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe, atakuwa kwa debe kwa niaba yetu. Riggy G atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Kama itakuwa, ngoja kidogo, kama itakuwa, ngoja kidogo Vuvuzela, kama Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha, Riggy G atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie, huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya, ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani. Harambee! Na mimi nasema, ngoja kidogo, mimi nasema mchana, nikipima, nikiongea na wafuasi wangu mamilioni, nikiongea na Wakenya wengi wanasema Riggy G apewe bendera akuwe sole presidential candidate ya kupigana na Kasongo. Harambee! Harambee! Lakini ngoja kidogo, lakini Riggy G anasema kama haitakubalika yeye ndiye anatosha, ikuwe ni Dr. Fred Matiang'i ndio amekubalika, Riggy G na wafuasi yake wataunga yeye mkono apambane na William Ruto. Harambee! Pia Riggy G anasema kama haitakuwa ni yeye, ikuwe ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Riggy G mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Kalonzo Musyoka apambane na William Ruto. Harambee! Riggy G anasema kama itakubalika dada yake mama wetu Martha Karua ndio anatosha kupeperusha bendera, Riggy G mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Martha Karua akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo harambee! Kwa hivyo wewe unajifanya huko ndani ya upinzani, umewekwa hapo na National Intelligence Service kuja kugawanya viongozi ya upinzani. Unataka kupiganisha Riggy G na Kalonzo na Matiang'i na wengine. Ati alikuwa anasema ati oh, Riggy G akisimama Matiang'i iko wapi? Oh, Riggy G akisimama Kalonzo iko wapi? Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Riggy G mwenyewe, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya na akina Sifuna, sisi tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja. Na mimi harambee, harambee, nataka leo mchana na Ngoja kidogo vuvuzela. Nataka leo mchana nitangaze kwa Wakenya, hatuwezi angusha nyinyi. Wakenya wametuambia tunataka kufukuza William Ruto, lakini nyinyi viongozi wenu muende mketi, msikizane, mtoe one candidate wa kupambana na William Ruto. I want to promise the people of Kenya ya kwamba sisi we are responsible enough. Hatuwezi kubali kugawa kura yetu Kasongo apitie katikati vile Moi alifanya 1992. This time round tutafanya vile tulifanya 202, zote tukakubaliana ni Mwai Kibaki, na Mwai Kibaki akaenda akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo nataka, ngoja kidogo vuvuzela, nihakikishie Wakenya ya kwamba all of us are committed that we shall produce one candidate. Lakini in the meantime, kila mtu aende ajenge chama yake, kila mtu atafute umaarufu wake. Ndio tukikutana kwa meza kuongea, kila mtu akuja amejipanga, si ndio? Ndio tukiketi kwa meza kusema ni nani ataongoza, Riggy G asikae hapo aseme mimi nimekuja, niko na hii, niko na hii, niko na hii, mimi natosha, mnipatie nafasi. Kalonzo aseme hapana, Riggy G ni mimi natosha, niko na hii, niko na hii, tumsikize. Matiang'i akuje aseme mimi nimefanya, niko na hii, niko namna hii. Itakuwa mazungumzo, but the bottom line tutakubaliana. Ni watu waitu, si hivyo ndivyo mnataka? Mimi nikija hapa nimwambie tumekubaliana Kalonzo Musyoka akuwe presidential candidate, mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Watu wetu, nikija hapa, ngoja kidogo, nimwambie tumesikizana, Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera, mtaunga yeye mkono? Nikija hapa nimwambie Eugene Wamalwa ndio tumesikizana, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme Martha Karua ndio anatosha, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme ni Justin Muturi, mtaunga yeye mkono? Ngoja kidogo vuvuzela. Na je, watu ya nyumbani, nikija hapa nimwambie wengine wote wamesema Riggy G tosha, mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Harambee! Wacha nimwambie, wacha kidogo. Wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu, hii jamani itamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Unajua, ngoja kidogo tafadhali, hii watu ya vuvuzela, unajua tumekuja mkutano sasa, hii kelele yenu hatuwezi elewana. Mimi najua mna ile mtu mnapenda, simngoje nikimuita mpige vuvuzela. Si kila mtu hapa ni Riggy G. Sasa hii mashindano ni ya nini watu wa vuvuzela? Na muomba nyinyi muache, nikimaliza kuongea yule ameleta nyinyi hapa, mimi najua mumeletwa, nikimuita mpige vuvuzela. Niguo tukaitia mshamanio. Nikimalizia ndio niita viongozi. Huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Mpaka juzi amesema ati mlima imeteleza, ati mlima amewachia Mungu. Kasongo, you are right. You are very right. Mambo yako imeharibika, enda uombe Mwenyezi Mungu. Pesa yako haifanyi kazi, uongo yako haifanyi kazi. Hata ukija kanisani kuimba nyimbo zetu hakuna mtu anakuamini. Mambo yako imekwisha, mambo yako imejulikana. Sasa vile umesema umewachia Mungu, enda omba Mungu. Lakini ujue sauti ya wananchi ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi nilikuambia siku karibu tukosane. Nikakwambia Kasongo, usiguse mlima. Si nilimwambia? Nikamwambia asiguse nini? Aligusa hakugusa? Kasongo aligusa mlima hakugusa? Si amepata shida? Sasa Kasongo alikuwa anakuja hapa watu wanampenda.
Anawazungumzia, anaenda nyumbani. Hapa sasa akija ndio watu wakuja mkutano yake, si lazima walipe. Sasa wewe ikifika pahali huwezi ongelesha watu bila kuwalipa, si mambo yako imeharibika? Ndio sasa analia kwa Mungu amsaidie. Sasa pale Ol Kalou tuko na uchaguzi mdogo. Ametuma vijana hapo wanunue vitambulisho ya vijana wetu. Mimi naambia vijana wa Ol Kalou, tafadhali msiuze haki yenu kwa Kasongo. Msiuze vitambulisho kwa Kasongo. Kwa sababu pale anajua hakuna mtu ya kumchagua. Sasa hii vijana anawaambia wauze vitambulisho. Naomba vijana pale Ol Kalou, nikiwa baba wenu, tafadhali vijana wa Ol Kalou, nyinyi ni vijana wa DCP, nyinyi ni vijana ya one term, nyinyi ndio askari ya jamii yetu, msiuze vitambulisho. Number 2, chama ya DCP iko na nomination siku ya Saturday. Nauliza wakaaji wote wa Ol Kalou wajitokeze kwa wingi kwa kila polling station pahali wanapigia kura, wachague kiongozi moja kwa wale wanane wako apeperushe bendera ya DCP. Nimeambiwa watu ya Kasongo wamekuwa wakizunguka Nairobi wakitaka kujua ballot paper ya DCP inachapishwa wapi, wakitaka waende wachape ingine, wa mark watupatupe huko Ol Kalou, ndio wale wanapigania viti waseme uchaguzi umeibiwa. Nataka niambie wale wanapigania viti, makaratasi ya DCP pahali inachapiwa, Riggy G mwenyewe ndio anajua, hakuna mtu mwingine. Unless waniue, hawezi jua ni wapi. Tena ile makaratasi yetu iko na security features ya kipekee. Kwa hivyo wale aspirants ya DCP, hata UDA wakitoa makaratasi ingine watupatupe ovyo huko kuleta confusion, just ignore. Ballot papers ya DCP iko safe, iko na enough security features. Uchaguzi itasimamiwa kama ya IEBC. Kila mtu atoke nyumbani aende achague yule ambaye anampenda, ambaye ndio atapeperusha bendera ya DCP. Na hapa Kandara itakuwa the same. Next year tutapatia nyinyi nafasi, wale wote wanataka kuwa mbunge wa Kandara wakuje kwa nomination ya DCP ambayo itakuwa free and fair, mtoe kiongozi moja ambaye atapeperusha bendera. Sasa nikimaliza, tuko na operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti wote na tokonia tuothe na ngati na kunda ngutume andu aria mendetie nyumba itu nda ciao wanda huhu andu matahunaga ni gutwendia. Mimi niseme nikiwa hapa, niko na heshima kubwa sana na Waziri Alice Wahome, mtoto wetu wa hapa. Alice Wahome is my sister na ameolewa pale Nyeri na tunamheshimu, amekuwa mjumbe wa Kandara for a long time. Yeye ni waziri. Naona Kasongo wanamtuma atukane sisi. Alice Wahome, mimi siwezi jibu wewe because you are my elder sister, na wewe umeolewa kwetu Nyeri. Wewe ni mama wetu, fanya kazi yako polepole, kula ile kitu na kula kwa Kasongo na ukae na sisi vizuri, kwa sababu Kasongo ataenda nyumbani na mimi ndio nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya next year. Katiguo, katiguo, wewe vuvuzela, wewe vuvuzela, ile tuticirire kaĩ mũrĩ ciongo nyũmũ atĩa inyuĩ? Vuvuzela tũkĩaririe we mwana witũ Muthoni, nĩ ũrĩ mũthoni wakwa, niĩ ndingĩgũtengũra na niĩ ndirĩ na thĩna nawe, nĩũĩ tumĩte kũraihu, warutĩire andũ a Kandara wĩra, ũgĩũka ngĩkũheithia wĩra kwaruta ũgĩtuĩka minister, ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ũraruta, na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe, tondũ nĩ mũtu ũreka atĩa? Kana ti mũtu aragĩcaria? Nĩ ndĩrona Gathogo agĩgũtindĩka ũtũrume nĩgetha akene. Niĩ ndingĩgũcokeria na ndingĩtindanĩra na ũhoro ũcio. Niĩ no gũkwĩra ũrĩ mwarĩ wa maitũ atĩrĩrĩ, Nyũmba na rika rĩ, nyũmba na rika rĩ, na kumagwo rĩ, na gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa? Ngwĩre atĩrĩ mũthoni witũ, ngwĩre atĩrĩ mũthoni witũ, please mwana witũ thiĩ kahora. Mũndũ ũcio ũkũhete wĩra next year andũ a Kenya nĩ maramũinũkia, na tondũ ũrĩ mwana witũ hihi nĩ ũkabatara rĩ, ũkĩrwo ũtũrume rĩ, ũkaurĩra kanua kĩ, tondũ hatirĩ bata ũtũrume na ũrĩ mwana witũ. Nawe ndũgũthama gũkũ Kandara, ndũgũthama kwa mũthuri waku Nyĩrĩ, tũrĩ kĩndũ gĩkĩ wecaria mũtu na nĩ kĩhoto gĩaku. No werwo ũtũrume rĩ, ũkahũthĩra thimo iria Kasongo atangĩigua tondũ ndamenyaga Gĩkũyũ. Gatiguo? Harambee! Tuko na Operation Fagia. Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wheelbarrow, Gati, Komerera, Tokonia, Kudago Tome, Wamabocho, Wamabocho, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Hapo isho. Nĩndĩrona agĩtũma mũndũ gũkũ wĩtagwo Soprano. Nĩ mũĩ Soprano? Ni Bonoko si Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Ati anatumwa ati ashindane na sisi. Anaweza kweli? Sasa hiyo mtu anatuchekesha. Akienda mkutano, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Ni Bonoko si Bonoko. Kiti ya deputy president kiti ya kuchaguliwa, si ndio? Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mr. Yes sir. Mtu tu ya kuambiwa robot. Fanya namna hii anafanya. Fanya hii, hana akili, hawezi tumia. Sasa wewe Bonoko unashindana na Riggy G, mtu ya kuchaguliwa na watu. Sasa tukifukuza Kasongo aende pamoja na Soprano, si ndio? Mimi niko na viongozi hapa. Kiongozi ambaye amenifurahisha sana na amefurahisha jamii yetu. Tokea Mũgĩkũyũ na kĩa andũ a Murang'a atakoinaina atagwĩtigĩra gĩtungati seneta wa Murang'a Joe Nyutu.
Ng'araria oi! Kandara oi! Harambee! Harambee! Andũ a Vuvuzela, andũ a Vuvuzela tafadhali mũtigatũconorithie tondũ mũnene nĩ amũhoya, mũreke andũ maiguane tafadhali. Wona mũndũ wakuetwo ũkahuha rĩmwe ũgacoka ũgatiga, nĩguo andũ a Kandara mũrĩega, Ng'araria mũrĩega, Mwathani agocwo, mumĩre gũũ rĩrĩa mũiguĩte gĩtungati 001 nĩ kĩroka. Ndĩmũrie gũkũ Kandara rĩ, kĩama gĩa gũkũ nĩ kĩrĩkũ? Atĩ gĩtagwo atĩa? Ndĩmũrie rĩngĩ, mũtongoria ũrĩa twaugire nĩwe ũrĩtwĩraga harĩa tũkũgera rĩ, no nĩ ũrĩkũ? Ũyũ wĩ haha, ũyũ wabutirwo nĩ Ruto nĩ ũndũ wa matharaũ, Ruto gũtũtharaũ, Ruto gwĩcunia na mĩtugo yake mĩũru. Njamba nĩ ĩno nĩ tũgũtwarana nayo kinya harĩa ĩgatwĩra. Andũ a Kandara rekei ndĩmwĩre, niĩ rĩrĩa ndonire harĩa Ruto agerete arenda gũka kũnina rũrĩrĩ rwitũ, ngĩrora ngĩona Rigathi wa Gachagua nowe ũraruta mũgambo. Niĩ ndaugire thiĩ tũkanyitanĩrĩre nake tũtetagĩre ihoto cianyu. Nĩ ndekire ũru, nĩ ndekire ũru. Koguo njikare na njamba ĩno tũthiĩ na mbere kũmũtetera. Tiga tũraria andũ aitũ, Ruto angĩtũrĩte ta wa ngano. Twĩ hamwe tũngĩkira tiga.
Rigathi wa Gachagua araria na ithuĩ tũkanyitĩrĩra moko make mũkĩthĩtwo ta wa ngano. Ciana cingĩraiyĩrwo mũciĩ ikĩũragagwo nĩ mũĩ ũguo. Atumia mwĩkuo nĩ inyuĩ mũkuaga ciana mĩeri 9 nda-inĩ cianyu mũgacirera na mathĩna maingĩ. Nĩkĩo mainĩrwo nĩ Demethiũ akuagĩra ihu mĩeri 9 ĩ, aciara mwana akamũtua mami kana ti waigĩte akamũrera na mathĩna maingĩ nĩgetha rĩtwa rĩakwa githĩ tiguo? Atumia mũndũ acoka akoraga ciana cianyu mugĩrei mbu mũtimugĩre mbu. Rĩu ithuĩ nĩ tũmakĩte mũno tondũ mũhahĩ wa Ruto tũtiĩrĩga kuwona. Arathire Tanzania augage atĩ kũu nĩ kũrakwo kĩganda kĩa refinery, ona mũtongoria wa kũu ataugĩte nĩ mũhahĩ na gũkurwo nĩ ndeto. Mugĩrei mbu. Sasa sisi tunataka tumwambie huyu William Ruto kwamba wewe una tabia mbaya. Sisi tulikusaidia kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, halafu ukaanza kutudharau, ukafukuza kiongozi wetu Riggy G akiwa hospitalini, na hayo yote tukaona. Na kwa sababu hiyo tunakuambia wewe ni one, wewe ni one. Aende asiende, huyu mwizi aende asiende. Tunataka pia tumwambie kwamba ametuaibisha sana. Unaenda kutangaza kuhusu kiwanda kinachojengwa katika nchi jirani ya Tanzania hata kabla rais wa huko hajasema. Huo mshene wako unatuaibisha William Ruto, unatuaibisha. Pili, tumejua umeenda pale kupanga vile utaua watoto wetu wa Gen Z. Ati Samia Suluhu akuonyeshe namna na jinsi ya kuua vijana. Tunataka kukuambia vijana wetu wataendelea kusimama na watakutuma nyumbani. Kweli si kweli? Mwisho, tunajua kwamba watoto wetu wale walioitwa grade 10 katika shule kubwa kubwa kama Jiris, kama Alliance, Murang'a High School, wote wamefukuzwa kwa sababu ya kukosa karo. Na ulisema ati wakienda pale watasoma hata kabla ya kulipa karo. Tunataka tukuambie kwa sababu hiyo na nyingine nyingi, wewe utaenda nyu. Andũ aitũ, tuthiĩ na mbere gũikara mũthuri ũyũ, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra na mũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ kinya harĩa tũgakinya mũico wa rũgendo tuone nĩ twainũkia kamũndũ kau kaganu. Githĩ ti kaganu? Kamũcoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩti kaganu. Kamũcoroge nĩ mũnũ githĩ ti Ruto? Nĩ kamũcoroge kana ti kamũcoroge? Andũ aitũ nĩ mwagenia mũno nĩ ũndũ wa gũka, mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩtungati na mũtikagũagũe. Nĩ mũgathura andũ a DCP, nĩ mũgathurĩra Rigathi wa Gachagua andũ a DCP. Twambĩrĩrie gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno kinya thĩ tugĩte nĩ DCP. Asanteni sana na mũkĩndirikanaga niĩ ndungata yanyu Junior tu. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Haya, Araria hoi, Nyutu aendelee asiendelee? Anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ndĩrenda kũmũria na gĩtĩo, mũhe Nyutu athiũrũrũke nani bũrũri na inyuĩ mũmũgitĩre gũkũ mũciĩ. Nĩ mwahe roho safi, mwanyona mwaga Nyutu mũkamenya twĩ nake, tondũ ndingĩgĩthiĩ ndĩrĩ nyiki katiguo to nginya gĩkorwo na njamba cia kũnangĩra. Ta rĩu tũrarĩ nake Loitoktok. Rĩu ndĩrenda gwĩta mũmbunge wa gũkũ ũgwĩtwo Chege nĩguo.
Haya, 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 harambee, harambee! Andũ a mũciĩ nĩ inyuĩ aya mwaimĩra ũguo wothe nĩ ũndũ wa kwenda Riggy G. Wapi nduru ya Riggy G? Your Excellency, andũ aya gũkũ Kandara nĩ makwendete na nĩ makwendete na njĩra ĩmwe nene mũno. Your Excellency, rĩrĩa twathire kũrĩa bunge, rĩrĩa tweragwo tũkũhagũre, Rĩrĩa ndanyitire mũrũgamo ũmwe wa hinya mũno, ngiuga a big no, ngiuga ndingĩinũkia njamba itũ ya rũrĩrĩ. Ndacoka gũkũ Kandara, andũ a Kandara nĩ makenirio nĩ ndeto ĩyo mũno, tondũ andũ a Kandara nĩ makwendete na njĩra ĩmwe nene mũno. Your Excellency, nĩ ũĩ tũtũrĩte twarĩtie nawe na nĩ ngwĩraga mahinda maingĩ mũno, niĩ ndĩ mũthigari waku ũrĩa ũtekagĩra uniform, ndĩ mũthigari waku mũrũmu ũtekagĩra uniform. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Your Excellency, tondũ nĩ ndona mbara nĩ nenehete mũno ya kũinũkia Kasongo Sugoi, kuma ũmũthĩ ndaiga ndigũtuĩka mũthigari ũrĩa ũtekagĩra uniform. Kuma ũmũthĩ ngwĩkĩra uniform tũhũrane na mbara ya Kasongo kũinũkia kũrĩa Kasongo kũrĩa Sugoi. Harambee! Harambee! Kasongo aende, Kasongo asiende! Kasongo aende! Your Excellency, gũkũ Murang'a nĩkuo kũrĩ itungati iria cia bata mũno. Na ũrĩa tugaga, Your Excellency, when Murang'a speaks, the nation speaks. Where Murang'a goes, so does the nation goes. Andũ a gũkũ Murang'a nĩ macokerie ngatho arĩa tũcagũrĩtwo nao, tondũ nĩ twarũgamire na mũgambo ũmwe tũkiuga tũtingĩendia rũrĩrĩ. Your Excellency, ngwĩre kaũndũ kamwe. Mũthenya ũrĩa wahũgũragwo kũrĩa bunge, ndareheirwo ciringi mirioni 2, ngĩrwo njoe mirioni 2 ngũhagũre, ngiuga na ngĩrega ũhoro ũcio. Your Excellency, tondũ ndingĩendia rũrĩrĩ. Your Excellency, ndarega mbeca icio, ngĩrwo njoe nuthu ya mbeca icio nyinũke ndigakũhe nginya noyo. Ngĩrega ũhoro ũcio, ngiuga njũkire gũkũ kũrũgama na njamba ya rũrĩrĩ, ndikwenda ndururu yanyu, ndĩ niĩ ndĩ mũndũ wa Gachagua na no nginya tũrũgame na rũrĩrĩ rwitũ. Your Excellency, andũ a Kandara nĩ makwendete na njĩra mũno, na Your Excellency, mũthenya wa ira ngwĩciria nĩ mũreyoneire handũ harĩa Inoro atumia a Kandara marũrũnganĩte tondũ nĩ moĩ, Your Excellency, you are a big champion against the fight of illicit brew. We nĩ ũhũranĩte na njohi mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa gũkũ Kenya. Your Excellency, Your Excellency, atumia a Murang'a na atumia a Kandara nĩ marandũmire kĩama mũthenya wa ũmũthĩ, maranjĩra ngwĩre njohi ĩrĩa wahũranaga nayo na ndawa cia kũrebia nĩ icokete gũkũ Kandara, nĩ iratũragĩra ciana citũ na igatũninĩra bamĩrĩ citũ. Your Excellency, atumia a Kandara manjĩra tondũ nĩ moĩ wĩ mũhoi Ngai hamwe mwĩna Mama Boys, Ngai arogũteithia akũhe raini akuonie mũkunyanĩri ũrĩa ũrendia njohi njũru wa gũkũ Kandara e hamwe nawe. Ngai ũcio mwega arokũhe thayũ wone gĩtoi kĩu kĩrenderia ciana citũ njohi. No nginya njarie, wamama wa Kandara wameongea, njohi nĩ ĩratũninĩra ciana, ndawa cia kũrebia nĩ iratũninĩra ciana, na nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ĩyo kwĩ Riggy G. Ngĩrĩkia, Your Excellency, njuge o ta ũguo watwĩra thĩinĩ wa Murang'a na Kandara na Kenya handũ yarũma kĩama nĩ kĩmwe. Nĩ ndĩraigua kwĩna mĩgambo ĩrerwo atĩ kwĩna ngari bado no iraturwo bodi cioke itũhĩngĩce. Gũkũ tũĩ kĩama nĩ DCP. Arĩa marenda kũhũthĩrwo nĩ Kasongo gũkũ Murang'a mambie ciama ciao moke mũtũhĩngĩce, ti gũkũ thĩinĩ wa Murang'a. Hapa tumesema chama ni moja, chama ni DCP. Wapi nduru ya Riggy G? Your Excellency, o toguo watwĩra, o toguo watwĩra, Your Excellency, atĩ twahaicire mbathi tũtorĩtie wega ĩrorete nakũ, ĩgĩtũroria. Ndahaicire mbathi ĩmwe na ndiorĩtie wega ĩrorete nakũ, ĩkĩndoria Sugoi na gwitũ nĩ wa Mũnyoro. Wapi nduru ya Riggy G?
Wapi nduru ya Riggy G? Asanteni sana, may God bless you.
Haya. Wewe mheshimiwa, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe clarify vizuri kama Kang'ata, ukiangalia TV pale, useme hutasimama na UDA, utasimama na DCP.
Thank you. Thank you so much, Your Excellency. So today we are here to affirm as Kandara people that I, Chege Njuguna, has formally ditched UDA. I am not going to be associated with UDA. For me and my Kandara people, we are firmly in DCP. We are going to stay in DCP because, Your Excellency, because I've listened to the Kandara people, and the Kandara people have given me a mandate to represent them, and Kandara people have spoken in one voice, and they have said, no UDA in Kandara. This Kandara is a DCP stronghold.
Asante, thank you. Asante.
Thank you so much.
Haya, Kandara hai. Hauna hega. Nigi kuu. Sasa niko na viongozi. Niko, and let me explain. Unajua kuna watu wananiuliza kila siku. Wewe Riggy G uko Murang'a kila siku. Kwani una shida Murang'a? Yes, I must be here. Sababu chanzo ya Mukikuyu, Mukikuyu wote sisi zote tulitoka hapa Murang'a, mokoro wa Nyagathanga, si ndio? Na mambo ya Kikuyuni, once Murang'a has decided, watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu ya Kiambu, watu ya Nyandarua, sisi tunafuata vile watu ya Murang'a wamesema, si ndio? Kwa sababu Gikuyu and Mumbi walitoka hapa Murang'a. Kwa hivyo wale hawajui mambo ya Wakikuyu, lazima Riggy G a take time kuwa hapa Murang'a. Na ndio unaona siku tulipata shida ya wasaliti, pahali tuliungwa mkono 100% ni hapa Murang'a na Itungati ya Murang'a, kwa sababu hii ndio chanzo ya jamii yetu ya Wakikuyu. Katiguo andũ aitũ, katiguo Murang'a yaria, Murang'a yaria rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ aria, Murang'a yaria, Mũgĩkũyũ nĩ aria. Koguo ithuĩ to nginya njũke Murang'a nigetha njoe network ya Mũgĩkũyũ. Niko na mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa James Munyoro.
Ng'araria oye! Ng'araria oye! Nĩ inyuĩ! Ng'araria nĩ inyuĩ! Tũrĩ o harĩa twarĩ na kana nĩ twathamire. Ngai ndĩmwĩre, ngũmwĩra maũndũ matatũ. Wa mbere, kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? DCP. Haya, mũnene witũ nĩ ũyũ. Na tũraugire Rigathĩ wa Gachagua no nginya arũgame ta president. Na arũgama ta president, ithuothe twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe. Ũndũ wa mbere, gavana tũkaruta kũ? DCP, ĩ mũjumbe, ĩ MCA, ĩ senator, ĩ women rep. Kĩrĩa gĩatũmire tũhũrwo nĩ gũkorwo tũtiarĩ na kĩama na gũkorwo tũtiarĩ na mũndũ ũngĩtũtetera tũngĩthiĩ tũhinyĩrĩrio. Twaingĩra mbunge hingo ĩngĩ, onakorwo Rigathĩ wa Gachagua magetĩkanĩria tũhe mũndũ ũngĩ, nĩ tũrathomithirio na tũrona rĩu tũrona kamũkwa tũkona tarĩ nyoka. Ona acio no tũmathure matũgarũrũke, githĩ tiguo? No nginya tũkona njumbe mbunge nene, no nginya tũkona seneta ingĩ, nĩgetha kũngĩthiĩ kũrehe thĩna ithuĩ tũkamonia kanyoni wa ng'ethe. Taugai kanyoni wa ng'ethe, tũtigatwarwo harĩa twarĩ rĩngĩ, nĩguo? Wa mũico, na mimi nataka kuambia William Ruto, akiguza hiyo pension ya Uhuru Kenyatta, ajue next year mwezi wa 9 hata shika hiyo kitu hata mwezi moja. Moya mbeca icio ndagacũna na ikare oĩ, sisi tunampeleka nyumbani na ndakahutia ona ndururu ya pension mahutia cia Uhuru Kenyatta. Wa mũico aratwĩrire atũtigĩra Ngai. Karoiga tũkoragwo na caitani, eciragia tũkoragwo na caitani.
Ithuĩ tũrĩ a Ngai na Ngai ndagatũtiganĩria na 2027 Kasongo anaenda nyumbani, apende asipende. Harambee! Harambee! Ngai ndakĩmũrathime. Asanteni sana.
Haya, niko na kiongozi wetu jirani, Mheshimiwa wa Gatanga, the Honorable Edward Muriu Wakili.
Gũkũ nĩ ng'araria nĩguo mũkĩte nĩ ndĩrona Gatanga gũkũ niĩ mũrĩmwe nĩkuo nyuma kũrĩa Gatanga na nĩ mũĩ Gatanga na Kandara kĩndũ gĩkĩ andũ a Gatanga maraiga atĩrĩrĩ, Kasongo ni one term. Andũ a Kandara-rĩ, mũroiga atĩa? Mũroiga atĩa? Reke nyone kũbiaca one term, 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 one term. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the People, njũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kupatia Mheshimiwa Chege Njuguna maua yake akiwa uhai. Wakati kulikuwa na mipango ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, mimi, Mheshimiwa Munyoro hapa na Nyoto na wale wengine tulikaa chini tukasema, huyu mtu Kasongo huyu ametuzoea, anafikiri sisi ni vijana, hajui sisi ni kijiji, ni mtoto wetu. Tukasema watu wa Murang'a, we must buy our dignity and respect for our people. We are the only county ilisimama ikaambia Kasongo on the face kule kwa media, mambo ya Gachagua, akiimpeach Gachagua atayatoke mlima. Huyu mbunge wenu Njuguna, Chege Njuguna alikuwa mtu wa kwanza kupiga kidole na kwenda press conference akasema amekataa kata kata kufukuzwa kwa Rigathi Gachagua. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Chege Njuguna nĩ gĩtungati, nĩ mwĩrĩgĩra naniĩ nĩ mũthigari wa Riggy G ũtarenda kĩndũ gĩtagwo uniform. Rĩu nĩekĩra uniform, nĩekĩra tũthiĩ wĩra gũtetera bũrũri. Ya pili, Your Excellency, hata huyu gavana wetu Kang'ata wa Barua, hata yeye ni vile tu yuko shy, otherwise ako ndani ya nini? Ako ndani ya nini? Hata mbunge huyu wetu wa Kangema, hata yuko wapi? Nimwetĩkĩra ũguo ithuĩ andũ a DCP bio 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 bio. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Haya, tuko na mjumbe wa EALA, the Honorable Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Ng'araria hoye! Ng'araria hoye! Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende ama asiende? Tunataka kutangaza leo tukiwa hapa Ng'araria kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe Kasongo na wale ambao wanakufuata nyuma mutaenda nyumbani. Na pia tukiwa hapa, kiongozi wetu hapa mlimani ni nani? Kiongozi wetu hapa mlimani ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Na chama chetu hapa kwa mlima ni chama gani? Ni chama gani? So leo na tunataka kutangaza na njarie na Gikuyu. Njuge atiriri, Your Excellency, ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra biũ gũkũ kĩrĩma tondũ nĩwe mũtongoria witũ na nĩwe tũgũtũma kũrĩa gatimu karĩa magũthiĩ maikare thĩ, maikare na Kalonzo Musyoka, maikare na Matiang'i, maikare na andũ acio angĩ othe. Mũndũ ũrĩa magatũnengera ũmwe tũrahoya mũno akorwo arĩ Riggy G. No na kũngĩtuĩka hihi ti Riggy G, mũndũ ũrĩa magatũnengera ũmwe ũcio nĩwe ũkainũkia Kasongo oro kĩroko, nĩguo kana tiguo? Ona mangĩthiĩ ũguo macemanie na andũ metagwo Sifuna rĩ na James Orengo rĩ, mahote kũmacokanĩrĩria moke haha rĩ, nĩ hega kana ti hega? Nĩ hega kana ti hega? Mwisho, Your Excellency, mama, na tũraria na Gĩkũyũ, Mundu wothe wagũcukanĩrĩire, mũndũ wothe wekĩrire kĩrore ũguo, mũndũ wothe wakũingatire mbunge, ona yo ũngĩmuohera oka kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ andũ acio nĩ matũhĩtĩirie mũno. Deputy President mũthure makamũruta, magacoka kũtũrehera kamũndũ kararia ta gataranyita ũrĩa karauga. Na mũgwĩtĩkĩra ũguo? Kwa hayo mengi machache, tunawapenda na tunasema Your Excellency the Deputy President, the People's Deputy President, we are going to stand with you na tutakushikilia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Haya, tuko na senator wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Laikipia sisi tunasema ni one term. Gũkũ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Atĩ kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Tunataka kuambia Cherargei, we want to tell you Cherargei, you have gotten it wrong. Muliguza mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa mnasema mnataka kutafuta pension ya Uhuru Kenyatta. I want to tell you, ulikosea kwa sababu money bill, all money bill originates from the National Assembly, sio Senate. Lakini hata ukijaribu kuleta ndani ya Senate, mimi na Cherargei tutapambana unyo kwa unyo, tutapambana na yeye Senate unyo kwa unyo, hataweza hukitu. Na nĩ tũrenda kuga ũũ, andũ arĩa matũkunyanĩire na no marageria rĩngĩ tũmere ithuĩ twĩ kĩama kĩa DC, atĩ kĩama nĩ D. Na mimi niwaulize watu wa hapa Murang'a, andũ a Murang'a manga inyonaga Joe Nyutu akĩmwarĩrĩria Senate nginya ngona akiuma mũhũyũ, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũnyitĩrĩra Joe? Inyuĩ mwena Joe, mwena Joe na kĩama kĩrĩkũ? Atĩ na kĩama kĩrĩkũ? Nĩ tũraingata Kasongo na arĩa mamumaga thutha. Ametuzoea, ametuzoea Kaso, tutakafukuza, tutakafukuza, tutakafukuza. Asanteni sana, na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awabariki sana, hapo bariki asisahau na mimi John Kenya. Asanteni sana.
Haya, Ng'araria hoi, niko na kiongozi mmoja wa maana sana, alikuwa PS wetu wa maji ambaye ananisaidia katika ofisi, Wairago wa Mae.
Andũ a Ng'araria, harambee! Kasongo aende asiende? Your Excellency, mimi hapa ni nyumbani, boma yangu iko pale nyuma. Hii ndio Wamunyoro yangu, na hapa ndio nakaa na hawa watu wa Ng'araria. Wameniambia mambo mawili. Kwanza, wanakutaka uwe president wao wa sita. Mmekubali? Na Your Excellency, uambie mahali nimekuwa, kwa sababu nilimeshikilia hii chama ya DCP. Mimi ndio mwanzilishi wa chama ya DCP